Moja, mbili, tatu.
Karibu tuzungumze michezo, tuko hapa na GB 64 kuyazungumza mengi ya kimichezo. GB, mambo vipi?
Eh bwana, poa kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Niko fresh kabisa.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanakwenda bam bam kabisa.
Kubwa zaidi tena tukazungumze hapa, kuna taarifa njema kwa upande wenu wana Simba kurejea kwa mwamba kabisa Mohamed Bajaber. Mlikuwa mnamsubiri kwa hamu, lakini taarifa amekuwa fiti na amerejea kwenye kikosi. Hii taarifa kwako ni taarifa aina gani?
Ni taarifa njema, ni taarifa njema kwa sababu siku zote unaponunua gari basi sharti uitumie gari. Unaponunua nyumba sharti nyumba uikae. Yaani ina maana kitu kikupe manufaa. Unaposajili mchezaji sharti aje akupe kitu katika timu yako. Na Simba ni timu tofauti. Sawa, Simba tofauti na timu zingine kwamba tayari unapomsajili mchezaji hata kama ana injury, wewe unataka umtumie tu kwa kumpigisha pigisha maganzi, masindano, manini manini. Sisi hatuko hivyo. Yaani tulichokiangalia ili tumtumie kwa muda mrefu, basi anatakiwa apate tiba ambayo inastahili. Sawa, yani kwa yeye ili kuweza kurecover na kuwa fresh, sawa, kuondoa zile injury zote, sawa, permanent, ili aweze kutumika kwa kipindi kirefu, na ndicho kilichofanyika kwa sababu alivyokuja alikuwa na injury yule ndogo ndogo, watu wakaona kwa nini tumtumie akiwa katika hali hii. Kwa hiyo kikubwa akaenda akafanyiwa nini? Akafanyiwa matibabu. Sasa hivi hatimaye yuko vizuri, anaanza kukitumikia nini kikosi chake.
Unatamani nini hasa kukiona kwa Bajaber ambacho kipindi amesajiliwa ulijua kwamba huyu ni mchezaji wa aina gani na tena kuongeza kitu gani kwenye kikosi chenu cha Simba?
Uzuri wa Bajaber mimi nimeongea mpaka na ndugu zake. Kuna ndugu zake walitoka Mombasa walikuja siku ya Simba Day. Niliongea nao na wakanihakikishia kabisa kwamba Bajaber sio mchezaji wa kawaida. Na hata ukiangalia zile mechi za Misri kule ni mechi ambazo amecheza mechi mbili na amefunga vile vile na ametoa assist. Kwa hiyo unaona kabisa Bajaber ni mchezaji ambaye anakuja kuipa kitu ndani ya nini? Ndani ya Simba. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa na kikosi ambacho yani hakielezeki, yani kama Barcelona ile ya kipindi kile ya Pep Guardiola, Barcelona ya moto ile inayochukua klabu bingwa, kwamba anaingia na anayetoka wote viwango vinafanana nini? Vinafanana. Leo Joshua Mutale akiwepo ndani, basi Bajaber yuko wapi? Yuko nje. Bajaber akiwepo ndani, Joshua Mutale, Kibu Denis wako wapi? Wako nje. Kwa hiyo Simba ina maana tuna kikosi kipana ambacho kinaweza kafanya nini? Kikatupa kitu msimu huu.
Ukitazama Bajaber hakuwepo, lakini Simba bado ilikuwa inafanya vizuri. Anakuja na nini zaidi ili aendelee na yeye kutafuta, ili atafute namba kwenye kikosi cha Simba?
Unajua unapokuwa na wachezaji wazuri, sawa, aliyokuwepo ndani na aliyokuwepo benchi, huwa kwanza inaongeza nini? Inaongeza kitu kinachoitwa nini? Commitment. Sawa, swala la kujituma linakuwa la hali ya juu, kwa sababu yule mchezaji atakayeaminiwa na mwalimu atakayepata nafasi, basi anahitaji kuendelea kumwaminisha nini mwalimu, na yule aliyokuwa nje pindi atakapopata nafasi akiingia hata sabu, basi atafanya kitu kikubwa ili amwaminishe mwalimu kwamba huyu aliyeanza hafai kuliko mimi nilokuwa wapi, nilokuwa nje. Kwa hiyo commitment ya timu inakuwa hali ya juu, lakini timu ikiwa na wachezaji regular starter labda 11 au 12, yule aliyokuwa ndani anajua kabisa aliyokuwa nje hawezi akani challenge mimi. Kwa hiyo yule hata commitment yake inakuwa ni ya kawaida. Lakini kwa sasa hivi hebu angalia pale kwa mfano, hebu anzia kwenye namba 9. Sawa, kuna Soa, kuna mwalimu. Umenielewa bwana? Kuna Mukwala. Wote ni wachezaji. Kwa hiyo yoyote atakayepata nafasi lazima atataka aitumie nafasi yake vyema. Kama mwalimu tumemuona juzi anatoka Mukwala, anaingia mwalimu, dakika 15 alizotumikia ameenda ametupa nini? Ametupa goli. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa nini? Inakuwa chachu ya kuwa na kikosi kilichokuwa nini? Kilichokuwa bora cha wachezaji 30 wote. Kwa hiyo commitment inakuwa na hali ya juu kwa sababu mpira wa sasa hivi umehama, uko kwenye commitment sasa hivi. Commitment, space na nini? Na time. Yaani mchezaji apate nafasi, atumie nafasi, atengeneze nafasi, ajue anakaba, ana muda gani anakaba, muda gani anashambulia, muda gani anafanya nini? Anatakiwa acheze mpira. Umenielewa bwana? Na swala la kujituma na kumwaga jasho. Kwa hiyo haya yote mawili haya, sawa? Matumizi ya muda na matumizi ya nafasi huwa yanaendana sana na commitment. Lazima ufike kwa wakati sahihi, kwa muda sahihi na utumie nafasi katika nyakati sahihi.
Tunaweza kusema kwamba Bajaber ni mchezaji mwenye bahati kwa sababu anarejea akiwa fiti na kocha ni mpya ama meneja ni mpya ambaye ndo kwanza anaanza safari ya kumtazama mchezaji mmoja mmoja, hivyo kupata nafasi kwake kama atakuwa na kiwango bora kitaonekana kwa uharaka zaidi.
Hii imekuwa bora, hii imekuwa kweli, imekuwa ni bahati kwake kwa sababu mwalimu mpya anapokuja kila mchezaji anaongeza jitihada katika kumuonyesha mwalimu kwamba mimi ni mchezaji wa aina gani. Atamuonyesha kila kitu. Sio ni sawa sawa na mwanamke ambaye hajaolewa yuko awala, huwa anaonyesha mapenzi ya dhati sana kwa nini? Kwa bwana wake. Lakini pindi anapoolewa Ndio unakuta mambo yanafanya nini? Yanadorora. Kwa hiyo kwa kipindi hichi wachezaji wa Simba mimi nawafananisha yani kama vile ambao tayari watu wanaotaka kuelekea kwenye ndoa, yani watu wanaotaka nini, wanaotaka wamechumbiwa. Kwa hiyo sasa wanatakiwa waonyeshe kwamba wana ubora kiasi gani ili waweze kuipata hiyo ndoa, wanastahili kuolewa. Kwa hiyo hapa ndipo utakapopata nini? Utakapopata wachezaji waliokuwa bora na katika matumizi sahihi ya muda, matumizi sahihi ya nafasi na matumizi sahihi ya nini? Ya commitment.
Meneja mpya inatajwa mechi ya kirafiki leo dhidi ya Al Hilal, lakini pia ndo hivyo wachezaji wengine wamerejea na anaenda kukitazama kikosi kwa mara ya kwanza, ikiwa ni mapumziko ya takriban wiki mbili, mtarejea kwenda ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo huu unaenda kutoa taswira gani kwa meneja mpya, kwa wachezaji, lakini pia kuelekea michuano ambayo iko mbele yenu?
Mchezo utakuwa ni kipimo kwake. Sawa, anaenda kuangalia kikosi chake na Al Ahly Omdurman ni watu ambao wako kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo ni wana klabu bingwa wenzetu hawa. Kwa hiyo hawa leo wanaenda kutupa nini? Wanaenda kutupa kitu. Sawa, wanaenda kumpa kitu mwalimu na wanaenda kuwapa kitu wana Simba katika kuiangalia timu yao na kumwangalia mwalimu wao ana uwezo kiasi gani, ana mifumo ya aina gani na anaipangaje timu. Ndicho tunachoenda kukiangalia leo. Kwa hiyo hii ni mechi nzuri kwa mwalimu katika kwenda kumpa nini? Kwenda kumpa sawa vionjo kutoka kwa kila aina ya mchezaji aliyofanya aliyokuwepo na kuwapa nafasi wachezaji wa Simba kumuonyesha mwalimu kwamba mimi ni mchezaji wa aina gani.
Mechi ya kirafiki unacheza na Al Hilal wa Omdurman, sio timu ndogo. Hauoni kwamba inaweza ikawa kama ni pressure kwa mwalimu kuanza mchezo wa kwanza kirafiki na timu ambayo ina daraja la juu?
Hapana, ni mwalimu mwenye experience kubwa, mwenye uzoefu. Sawa, kile ni kipimo na hata wana Simba sisi wenyewe tunaelewa kwamba ni mchezo wa kirafiki, ni mchezo wa kupimana nini, wa kupimana nguvu. Kwa hiyo haiwezi kumtoa mchezoni mwalimu wala mashabiki wala viongozi wala wachezaji. Kwa hiyo ni mechi ya kawaida tu. Mwalimu ana uzoefu kubwa, ana experience kubwa na ni msaada vile vile kwake na kikosi cha Simba katika kurejesha ile rhythm ya nini?
Na itakuwa ni mechi yenye msaada kwa
Rhythm ya michezo, kwa sababu tayari wametoka kwenye mapumziko na washaanza mazoezi sasa kwenda kuonyesha kwamba jinsi gani wanaweza wakafanya nini, wakafanya recovering, ndio wamepata hii mechi.
GB, moja ya kitu ambacho ulifurahia mara mwisho tumefanya interview ni kuona kocha wa Young Africans Romain Folz amerejea na ameonekana mazoezini, lakini unaambiwa kwamba ni kama alirejea kuchukua mizigo yake. Anatajwa kocha kutoka Madagascar na unaambiwa 90% Romain Folz ndoa yake na Young Africans imevunjika bana.
Kama wana hela watamuondoa, kwa sababu ukivunja mkataba maana yake lazima umfanye nini, umlipe mtu stahiki zake. Isije tena ikaja mambo ya kuanza kushtakiana hapa kafu, si kasi, si wapi, si wapi, FIFA haileti busara. Lakini mimi ninachofahamu mpaka sasa hivi mwalimu Romain Folz yeye ndio nini? Ndio mwalimu wa Yanga mpaka sasa hivi. Mpaka jana alikuwepo mazoezini, mpaka leo ya asubuhi alikuwepo mazoezini.
Anatajwa Roro, huyu ni kocha kutoka Madagascar, ambapo kipindi Simba mnasaka kocha mlihusishwa naye. Huoni kwamba kama ni kweli taarifa ni ya kweli, mnaenda kukutana tena na upinzani wa kocha kwenye klabu ya Young Africans?
Ni mwalimu wa kawaida, ni mwalimu wa kawaida kwa sababu huwezi kumpata mwalimu bora kwenye timu ya taifa. Yaani hiyo tusidanganyane. Tunachoangalia ni experience kwamba katika haya mashindano ya nini, ya ngazi za nini, ngazi za vilabu. Walimu wengi wa timu ya taifa huwa mara nyingi wana mbinu, sawa, wana mbinu bora, lakini hawachezi mpira uliokuwa bora sana kwa sababu wanacheza sana nini, wanacheza sana kwa mbinu. Sasa wao wanachohitaji ni mpira. Umeelewa eh? Na mwalimu anapokuja ili afundishe mpira ueleweke, anatakiwa akae nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo kacha ya timu ya taifa Madagascar na kacha ya Yanga ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kikubwa walipaswa wavumilie, wamvumilie tu Romain Folz ili aweze kuwapa nini, kuwapa kile wanachofanya wanachotarajia. Mwalimu aweze akatengeneza timu, akatengeneza rhythm ya timu na ukaielewa kwa muda mchache. Wana haraka tu, watafukuza kila aina ya mwalimu mwaka huu.
GB, tumalize na hili. Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, amepata uteuzi kutoka FIFA kama mjumbe. Lakini pia tukiangalia Wallace Karia naye pia amepata ujumbe kwenye eneo la upande wa ufukweni. Hebu tuzungumzie hizi teuzi kutoka FIFA, ni ngazi kubwa zaidi. Unazungumziaje uteuzi wa Engineer Hersi Said lakini pia Wallace Karia?
Kwanza tuwape pongezi viongozi wetu kwa sababu hapa sasa tunazungumzia ni Utanzania. Sawa, Wallace Karia anayewakilisha Tanzania kama makamu wa rais wa kamati ya mashindano ya nini ya beach soccer, na bwana Engineer Hersi anayewakilisha Tanzania sawa kwa upande wa nini, kwa upande wa ujumbe wa mashindano Sio, umeelewa wa kamati ya mashindano. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tayari vishafanya nini? Vishajitokeza. Sawa, huko nyuma tulimwona Babla aliteuliwa akiwa nini? Akiwa makamu rais, sawa, wa kamati ya mashindano, sawa, barani Afrika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo Simba alipave the way. Umeelewa, kupitia Babla alionyesha, sawa, tayari wengine wanaanza kufanya nini, wanaendelea kuaminiwa. Na ndio maana tunaambiwa pindi, sawa, Mtanzania mwenzio anapopata nafasi kama hii, hutakiwi kuibeza, kuifanya nini, kwa sababu yule anakuonyesheni nini, anakuonyesheni njia. Kwa Babla alionyesha njia, sasa hivi wengine wanafanya nini, wanafuata. Lakini mtu wa kwanza kuteuliwa katika hizi kamati alikuwa ni Babla Gonzalez. Kwa hiyo wengine wanafuata nyuma.
Asante GB.
Asante sana.